Cecilia Wakesho Mathuva. Mfugaji mmoja katika eneo la Sigona huko Kikuyu anakadiria hasara baada ya zaidi ya kuku wake 1000 kuteketea leo asubuhi kwenye mkasa wa moto. Mfugaji huyo anayejulikana kwa jina Mwaura Gakara anasema moto huo ulianza saa 9 alfajiri ila hakuwa na uwezo wa kuokoa kuku wake kutokana na upepo mkali. Wakazi wa eneo hilo sasa wanaitaka serikali kujenga kituo cha zimamoto katika eneo hilo ili kuokoa hali mkasa kama huo unapotokea.
Ilikuwa imeshika kila boma ya kuku. Nilikuwa na kuku kama 1000 kwa hizo bomas, lakini hatukuweza kuokoa, zimeokolewa kuku kidogo sana. Sijajua kabisa chanzo cha moto ni nini, kwa vile hata ile kijana anafanya kazi ya kufuga hizo kuku hakuweko. Sasa ndio tunafanya uchunguzi sasa tujue exactly what happened, lakini kila kitu imeenda na moto, kuanzia the boma itself, kuku zenyewe, the cages, the feeds, everything. On a simple assessment, it is slightly, it is over 2 million shillings because everything is now gone: the chickens, the cages, the feeds, the boma itself, nyumba yenyewe zimechomeka. Actually, it is to the tune of about 3 million on a simple assessment. Langu ni kwa county government, kama tungekuwa na fire station ama gari ya moto karibu hapa kama Kikuyu, tungesaidika sana because the vehicle had to come all the way from Kiambu. So the distance hiyo ni kubwa sana. Kama ingekuwa tu pahali kama Kikuyu, at least we could have saved vitu zingine.
Kwa moto ikiwa kubwa mwezi juu hamuna hizo vifaa za kupiga maji. Sasa tulikuwa tunatumia mandoo, tunatumia kile tutaweza. Hata tulikuwa tunaziki matangi juu kutoa maji. Sasa tutaweza na tutaweza, lakini tumeshindwa. Lakini tumejaribu kidogo tutaweza hapo pekee, lakini gari moshi ilikuja kusaidia kidogo kwa iliweza.
Na wakazi wa kijiji cha Kegendirova cha Nzoka, kata ya Maragoli ya Kati, kaunti ya Vihiga wanapitia